Kwa kutafuta huu mradi, mwanzo tulikuwa na chama pale hapa cha NARIC. Tukaletewa minazi, lakini minazi tukajaribu tukapanda, hatukufaulu. Yule mwalimu wetu wa NARIC ndo akatuletea ujumbe akasema kuna fomu zimetoka za KEMFSED. Ndo akanipeleka pale mahali Kakuyuni, nikaenda nikachukua ile fomu, tukajaza, tukapeleka. Tukakaa, tukaambiwa na wale walimu wetu wakasema sasa nyinyi subirini. Tukakaa muda mrefu, hata tukawa tumekata tamaa. Baadaye ndo tukapata simu, tukaambiwa fomu yetu imefanya nini, imefaulu. Tukasikia raha, lakini baada ya hapo tena tukakaa muda mrefu mpaka tukawa tushakata tamaa tena. Ndo baadaye tukaambiwa sasa hii mambo yenu yashakuwa tayari. Kusema kweli kama mimi nasema ni asante kwa sababu huu mradi niseme utatuinua kama community, familia zetu, hata zaidi sana itatuinua kwa kusaidia watoto wetu hata kusoma na hata na mambo ya nini ya kinyumbani, kwa sababu ni muda mwingi sana tuliteseka kwa sababu ya kuwa hata watoto wetu wanakosa kusoma kwa sababu ya kuwa hatuna fees. Lakini tukiwa tunakamua ng'ombe na kuuza maziwa, tutakuwa tunapata fedha ya kusomesha watoto wetu. Kwa hiyo ninasema ni asante kupitia kwa gavana wetu Mung'aro, kupitia kwa shirika la KEMFSED, nasema ni asante. Hapo mwanzo tulikuwa tuna zile, mamangu alikuwa na zile ng'ombe za hefa zile. Ile ilipokuja ilitusaidia sana kwa sababu ilipozaa tulikuwa tunakamua maziwa na kupeleka dairy. Ikazaa ikazaa, lakini baadaye ikaja ikapatwa na wagonjwa ikafariki. So ikawa yani kule kusema utafutaji ikawa ni kama umekwisha. Lakini baadaye ndo nikaanza kazi kujishughulisha tayari ya mikono ya kibanda, kupika viazi, kuuza mboga, hivyo hivyo. Ndo baadaye tulipokuja tukajoin hii NARIC, tukaendelea hivyo hivyo, uuze huku upate shilingi 20, muweke uwekeze mpaka tukafungua account. Baadaye ndo tulipokuja tena hii ya nini KEMFSED, ndo tukajoin tena sasa. Tukaendelea hivyo polepole mpaka sasa niseme kwa ufupi, niseme sasa ile ya kusema nitakuwa mama wa mboga imeisha. Sasa nitakuwa mama wa maziwa sasa. Kwa upande wangu utakuwa ni utajiri mkubwa sana, kwa sababu lita 20 si maziwa kidogo, kwa sababu hata kama nitauza lita moja shilingi 30, tena hiyo kwangu itakuwa bado ni faida. Kwa hiyo kusema kwangu mimi nasema ni asante, ni kama Mungu ameniinua pale mahali nilikuwa, ameniwekea kwa ngazi nyingine. Kwa hiyo nasema ni asante kupitia kwa governor, kupitia kwa Mheshimiwa Mramba, hata na shirika la KEMFSED, nasema ni asante. Nilikuwa sitarajii kama sasa hivi na mimi nami naweza miliki ng'ombe ya pengine tuseme 150,000 ama ya 100,000. Nilikuwa sina hayo matumaini ya kuwa naweza miliki hiyo ng'ombe. Lakini kwa sasa na mimi kumbe naweza nikamiliki.
Mimi nimefurahi kupata ng'ombe katika kikundi changu cha Fadimire kwa sababu sisi kama wamama katika Kakuyuni ward tulikuwa tuko nyuma, na baada ya kupeleka maombi yetu katika hawa watu wa KEMFSED wakakubali lile ombi letu, na saizi leo tumepata ng'ombe. Sisi tunafurahia na tunafurahia Na tunaahidi ya kuwa huu mradi wetu utakuwa mradi bora katika hii Kakuyuni Ward, na itatusaidia kuwasomesha hawa watoto wetu na hata pia kujisimamia sisi wamama katika jamii zetu. Pia itasaidia wale wavuvi ambao wako kule baharini. Kwa mfano, mvuvi ameenda baharini na ametoka kule akiwa njaa, na hapa tuko na huu mradi wa ng'ombe ambao tumeletewa, ng'ombe zetu zinatoa maziwa, tutampa pia maziwa ambao ataweza kumsaidia katika afya yake, maanake akiwa kule baharini huwa anatumia nguvu nyingi. Kwa hivyo anapokunywa haya maziwa pia yanamsaidia katika afya yake, kujenga mwili wake uwe vizuri. Tunataka kushukuru walimu wetu ambao walitusaidia katika huu mradi na hata KEMFSED kwa jumla na viongozi wetu mbalimbali kina Mramba, na shukrani zetu zimuendee Gavana Mung'aro kwa juhudi zake ambazo amezifanya kutuletea ng'ombe katika hii Kakuyuni Ward, katika kijiji hiki cha Baguo na katika kikundi cha Fadimire. Tunawashukuru sana, tumefurahia na Mungu awabariki. Huko nyuma nilikuwa nikichoma samaki, na katika hali zangu za kutafuta pia nikaamua kujiunga na hawa wamama. Mimi nafundisha katika shule hii ya Baguo, ni mwalimu wa wazazi, nalipwa na wazazi. Hasa katika ile hali ya kuniona hawa wamama naweza kuwasaidia, pia wakaniita katika muungano wao, tukasaidiana kimawazo, tukaanza biashara yetu ya ukulima polepole, tukapanda minazi, lakini haikuwa vizuri, lakini kidogo tukapata mahali kwa kuanzia, na pia wale wenzangu tukasaidiana katika hiyo kuchoma samaki, na saizi pia tunaendelea mbele kidogo. Baadaye sasa ulipokuja huu mradi wa KEMFSED, tulipopeleka hili ombi tukapata hawa ng'ombe wa maziwa. Sasa hawa ng'ombe sisi tunaamini watatusaidia, watatuinua zaidi kimaisha katika jamii yetu. Manake wanapopata watoto na sisi tunapata yale maziwa ambayo tukijaliwa huko mbele kupata miradi zaidi, tunaweza hata funguliwa pengine mahali kwa kupeleka hao maziwa ambayo tutakuwa tunayahifadhi na sisi tunapata pesa za kujisaidia. Mi naona nimefanikiwa kwa sababu ng'ombe ni mfugo ambao unasaidia katika jamii. Wakati ile ng'ombe inapozaa na kuanza kutoa maziwa, unapouza yale maziwa na kupata zile pesa zinakusaidia kusomesha hata watoto na wewe mwenyewe kujisimamia katika mahitaji yako mbalimbali kama mama. Kwa hivyo kwangu mimi naona ni maajabu kutoka kwa Mungu, manake nimepata baraka ambayo itaniinua katika maisha yangu. Huko nyuma tulikuwa sisi wamama hatupewi nafasi za kujisimamia ama hata pengine nafasi za kazi. Lakini sasa ugatuzi ulipokuja, mama alitambulika, na saizi hata ndio tuko na woman rep, na saizi hata tumefurahi zaidi manake tuko na mbunge Mama Amina Mnyazi, ambao sasa tukipeleka maombi yetu kama wamama tunasikilizwa na pia tunasaidika. Kama tukienda kupeleka hao maombi yetu ni haraka kujibiwa kuliko huko mwanzo ilipokuwa viongozi wote ni wanaume. Tulikuwa tunanyimwa haki sisi kama wamama. Tulikuwa maombi yetu hayawasilishwi kwa haraka kama venye saizi tunawasilishwa. Kulikuwa na walimu wale ambao walikuwa wanatufundisha vile tunaweza kufanya ukulima na kujinufaisha sisi kama chama cha Fadimire. Na pia baadaye tukapata huyu madamu mwanaharusi akaja akatufundisha kuhusu mifugo. Huko nyuma tukafuga kuku sisi wenyewe kabla hatujaletewa huu mradi, tukafuga kuku wa kienyeji, kuku wa nyama, na tena baadaye tukaendelea kujitafutia zaidi, ndo hata tukapata huu mradi huu wa ng'ombe venye hapa tumefika. Sasa tumekuwa na walimu mwanaharusi akitufundisha vile tutaweza kutunza mifugo wetu na vile tutawaweka vizuri ili tunufaike zaidi katika maisha yetu. Kwa wanachama 15, na tulianza kutokea mwaka wa 2013, tumeng'ang'ana huko polepole, tumeenda kwa muda mrefu tukigonga katika haya mashirika mbalimbali mpaka tukapata hili shirika la KEMFSED. Tulikuwa huko nyuma nalo mwaka mmoja kabla tupate huu mradi. Tumeng'ang'ana na hao watu wa KEMFSED mpaka hapa tumefika leo, tumepata ng'ombe. Maisha yetu yatakuwa mazuri, yani tutakuwa Tutakuwa kama wale wamama wa kule matown, pia sisi tukionekana huko tujulikane pia hawa wamama wako na mradi ambao waliletewa na Gavana Mung'aro na umewasaidia mpaka hao pia wako sawa. Tutaelimisha watoto wetu nao wasiweze kukaa wakinyamaza, yani huku mashinani wakiwa na kitu waongee huko nako wasikike, ili tuweze kuendeleza haya maisha yetu tukiwa huku kijijini. Watu pia watujue kama kuna wamama ambao pia wamejaribu kusomesha watoto wao na hao wenyewe wanataka wafanye bidii wawe na viongozi wa baadaye. Kupitia huu mradi ambao tumeletewa na gavana wetu Mung'aro, tutahakikisha watoto wetu hawatarudi nyumbani, watasoma kwa bidii na sisi tutautunza huu mradi ili wengine nao wanufaike kupitia huu mradi ambao tumeupokea leo.
Mradi huu ambao umepata leo, tunaomba kama mradi muhakikishe kwamba mmeuchukulia kama mradi wenu, kwa sababu tunataka ule mradi uwe endelevu. Mwakani tunapokuja tena tuhakikishe tumeona ng'ombe zile zimezaana. Ni sawa sawa. Mbali na hapo, kuna nafasi tena ya mradi huu kwamba ukimaliza huu mradi na ungependa kuomba maombi tena katika mradi mwingine, tena kuna nafasi ya kufadhiliwa tena. Kwa hivyo huu sio mwisho. Ya pili, kuna nafasi nyingine tena tutakuwa tunachukua yale makundi ambayo yanafanya vizuri, tuwapeleke sehemu nyingine mkajifundishe kuhusu ule mradi zaidi ili muwezeshe kuuboresha. Kwa hivyo ni kama mko katika competition kati ya nyinyi na yale makundi mengine. Kwa hivyo kabla ya mwaka huu kuisha, tutahakikisha kwamba tumepata makundi ambayo tunaweza tukawapeleka katika kaunti zingine ambazo zinafanya vizuri katika huu ukulima wa ng'ombe za maziwa. Kwa hivyo ningewaomba mshikane vile ambao mmeshikana tulipoanza na nyinyi mpaka saa hii kuhakikisha kwamba mradi huu tumeuboresha.
Hizi ng'ombe ambazo tumewapatia siku ya leo ni ng'ombe, ni breed mzuri ambayo ukiitunza vizuri wakati inapozaa inaweza kukupatia lita 20 ya maziwa kila siku. Hiyo utauza, mtoto atakunywa vizuri, maneno ya kwashiorkor, malnutrition mtasahau. Sawa sawa. Na baba pia watapata nguvu kwa sababu iko na calcium, na hii magoti kuumauma kidogo, Wazee wataregesha ile maneno vizuri, ile maneno itarudi vizuri. Kwa hivyo sisi kama kaunti jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mifugo wanakuwa na afya njema. Sawa sawa. Kwa hivyo leo tutaenda kuwapatia ng'ombe. Lakini nafikiri pia wiki ijayo tutawaletea chanjo hawa ng'ombe wapate chanjo zile za ng'ombe. Sawa sawa. Tumeelewana? Na pia tumeleta ile pump ya kuoshea ng'ombe, ile ya kuhakikisha kwamba kupe, ile ugonjwa ya ngozi inatoka pale kwa ng'ombe. Sawa sawa. Tuko na pump hapa tumeleta, mtafundishwa jinsi ya kutumia. Pia tutawapatia ile acaricide, ile dawa ya kuweka ndio uoshe nayo ng'ombe. Tuko nazo hapa, ndio kupe waweze kukufa, ng'ombe akuwe na afya bora. Sawa sawa. Si ndio mpate maziwa ama si ndivyo? Kwa hivyo tutashirikiana, na pia najua katika huu mradi kuna component ya kwamba mtasaidika na madawa, na pia tuko na chakula ya ng'ombe, dairy meal, si ndio? Alafu pia mtasaidika na chanjo kidogo, madawa, na pia tumewaletea dawa za minyoo wa ng'ombe leo hapa. Tutawapatia hapa ng'ombe wapewe. Nafikiri Mwangala atakuwa hapa, atawafundisha jinsi ya kutumia hizo madawa na mtasaidika.